Kila mtu ana conviction yake na ana imani yake kuhusiana na mambo tofauti tofauti ya kijamii. Mojawapo ni hili swala la kwamba nyama ni chakula cha asili cha binadamu ama sio chakula cha asili cha binadamu. Na ukiangalia vizuri kuna kama kambi mbili ambazo zinakuwa zinakinzana. Na hizi kambi zinakuwa zinatokana na origin kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaamini kwamba binadamu ameumbwa na Mungu, na kuna wengine kambi ya pili wanaamini kwamba hii dunia haijaumbwa, yani imetokana na zile nadharia za uibukaji kwamba dunia imetokana na mamilioni ya miaka ambayo kidogo kidogo kumekutokea mabadiliko na hadi leo tumepatikana sisi binadamu. Sasa mimi binafsi, mimi kama Dr. Nature ninaamini katika uumbaji. Ninaamini kwamba Mungu aliyeumba mbingu na ardhi aliumba hii dunia kwa muda wa siku 6 na siku ya 7 akapumzika. Na baada ya kumuumba mwanadamu, Mungu alimpatia maelekezo ya chakula ambayo yameelekezwa katika maandiko matakatifu. Na maelekezo ya chakula ambayo alimpatia Mungu katika maandiko matakatifu ni swala zima la chakula. Alimwambia ale chakula cha aina gani? Akamwambia chakula ambacho atakula ni chakula ambacho kinatokana moja na matunda yenye mbegu, alafu mbili akampatia mbegu hizi. Tatu akampatia mboga mboga. Kwa hiyo matunda yenye mbegu, mbegu mbegu pamoja na mboga mboga. Hivyo ndio vyakula primary ambazo Mungu alimpatia mwanadamu. Tunaeleza vizuri kwenye maandiko matakatifu. Sasa utajiuliza, kwenye ile bustani ya Edeni ambapo Mungu alimuweka Adamu na mke wake waanze maisha, kulikuwa na wanyama wengi sana wazuri ambao sio kama tulionao sasa hivi ambao wamechuma madawa, mahormone, ma antibiotics, ambao wanakula grains. Wanyama waliokuwepo katika bustani ya Edeni walikuwa ni wanyama wazuri sana, wanyama walikuwa very perfect, hawana mafuta mengi, hawana madawa wala hawana makemikali. Lakini Mungu akaona pamoja na uwepo wa hao wanyama, hakutaka Adamu na Hawa pamoja na watoto wao waweze kula hao wanyama kama chakula. Nadhani kama Mungu angeona kwamba chakula cha nyama au design hiyo ingekuwa ni asili ya mwanadamu, maana yake huenda Mungu angempatia maelekezo hayo mwanzoni kabisa. Angemwambia, "Ese Adamu na Hawa, mtatumia wanyama 1 2 3 kwa ajili ya chakula." Lakini akawapa mimea kwa ajili ya chakula. Na nyama zimekuja kujitokeza baadaye sana, kama miaka 2000 baadaye, wakati wa gharika. Maji yamefurika dunia nzima, yameharibu kila kitu, hakuna chakula, na Mungu akamwelekeza Nuhu aweze kutumia wanyama waliokuwepo kipindi hicho kwa ajili ya chakula. Walikuwa kama vile backup plan wakati huo. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakiamini. Kwa hiyo naamini vyakula vya nyama kama tafiti ambapo pia zinaonesha havina faida kubwa ya kiafya, zaidi zina detrimental effect ukilinganisha na vyakula vya mimea ambavyo vinatumika kwa ajili ya kukinga na kutibu magonjwa mengi sana ambayo sisi pia tunafanya hiyo kazi. Na unaweza ukawa na mtazamo tofauti. Ninaheshimu mtazamo wako, lakini nataka ufikirie na wewe kwa namna tofauti. Ikiwa unaamini kwamba Mungu alituumba, mtazamo huu wa kwamba nyama sio chakula cha asili cha binadamu utakubaliana nao. Lakini ikiwa unaamini kwamba tuliibuka baada ya miaka mamilioni, kwamba zamani wanadamu tulikuwa tunaishi kwa kuwinda, vitu kama hivyo, tulikuwa tunagather wadudu, vitu kama hivyo, utaamini upande wa pili. Japo tafiti zitakukatalia wakati fulani kwamba matumizi ya nyama sio chakula asili cha binadamu. Naomba uandike comment yako hapo chini. Wewe unaamini nini? Ili tujifunze, kwa sababu tuna share kile ambacho tunakijua. Wewe share unachokiamini na unachokifahamu, alafu na mimi na share unachokifahamu na mwingine atashare anachokifahamu, alafu tukivikusanya kwa pamoja tunaweza tukapata kitu fulani ambacho kitatusaidia kuweza kufanyia kazi.